Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa ba'd. Leo nataka tuzungumze baadhi ya matatizo walionayo wengi katika vijana wa kike na wa kiume. Leo vijana, sisi mashehe na maustazi tumekuwa tukiwahimiza sana swala zima la kuoa au swala zima la kuolewa. Ijapokuwa kuoa au kuolewa ni katika mambo ambayo yapo katika kadari ya Allah Tabaraka wa Taala. Sasa leo nataka tuzungumze kwamba kuna watu miongoni mwa vijana huwa inatokea wanashindwa kuoa au wanachelewa kuoa kwa namna moja au nyingine. Wapo wanaoshindwa au wanaochelewa kuoa kutokana na sababu za kiuchumi, lakini wengine wapo ambao wanachelewa kuoa kutokana na sababu za kishaitani, na hawa ndio ambao nataka kuwazungumzia hawa. Sasa vipi mtu anaweza akafanyiwa mambo ya kiuchawi kiasi kwamba muda kuoa ukarefuka au akashindwa kuoa kabisa? Kama kinachotokea kwamba huyu mtu ambaye hamtakii mwema vyema mwenzie anatoka mguu mosi mguu pili, anaenda kwa wale ambao wanaitwa wataalamu, lakini wanafanya mambo ya ovyo ovyo, na hatimaye anafanyiwa mambo ya kishirikina na anafanyiwa uchawi na anashindwa kuoa kwa haraka. Wapo ambao kila anapopanga harusi, harusi inaharibika. Kila anapopanga kuoa, mahali imepotea. Wengine wanaibiwa pesa kwa njia ambazo za utatanishi kabisa. Sasa inakuwaje kuwaje? Na mtu anawezaje akajua kwamba yeye yuna dalili hizi ama kutokuoa kwake kunasababishwa na dalili hizi na jambo hili ambalo tumesema hapa la kishaitani? Tuna sababu nyingi. Miongoni mwa sababu hizo kwamba huyu mtu mwenyewe kwanza anakuwa na dalili ya kwanza, alkhaufu ashadidi. Kila unataka kuliendea swala zima la kuoa, ana hofu kubwa sana. Anaanza kufikiria, nikimchukua mtoto wa watu nitakaa naye wapi? Atakula nini? Sijui itakuwaje? Sijui tutaelewana? Sijui hivyo, mambo mengi kabisa anafikiria fikiria, kiasi kwamba akishafikiria hayo tena anafikiria sio katika mizani ya kwamba kisha atafute solution, la, na sio kwamba hivyo ambavyo anaviona kwamba ni sababu imfanya na hofu au afikirie swala zima la kuoa kwamba hana, no, ana kazi japokuwa haina kipato kikubwa, lakini kuna sehemu anayolala, lakini kuna ana uwezo wa kusimamia familia, lakini yeye ana hofu tu sio kuwa ya kawaida, kiasi kwamba wengine akimwona msichana tu hivi anakuwa na wasiwasi, anarudi nyuma. Au msichana akimwona mwanamume tu hivi yeye anarudi nyuma, wasiwasi. Mawe umesema jana mawenge mawenge. Hizi ni dalili kwamba yeye ni dalili kwamba yeye amesibiwa na mambo ya kisahiri ambayo yanamfanya arefuke katika kuoa. Lakini dalili ya pili, akiambiwa swala la kuoa au kuolewa, anakuwa na ghadhabu, hasira za ajabu from nowhere, kama wanasema vijana, anakuwa na hasira kweli kweli za ajabu. Sasa mtu mwenye hofu na tena iliyozidi kwa anapoambiwa swala lazima la kuoa au kuolewa, huyu dalili kwamba ana mambo ya kishetani. Lakini sivyo, anakuwa mtu mwenye kusahau sana, anaghafulika hata kwenye ibada, yani anakuwa hana raha. Na wengine sio tu anaghafulika hata kwenye ibada, bali akilala anaota tena tendo la ndoa zaidi ya mara moja, sawa iwe usiku hata mchana, akiwa analala tu pale hivyo. Huyu inaonekana kwamba ana dalili za kishetani, kwamba kuna shetani au mambo ya kichawi amefanyiwa. Lakini si hivyo, kuna wengine wao wanachelewa kuoa au kuolewa, lakini wakati huo wanakuwa wamezama kwenye dimbwi la mahaba, niseme dimbwi la mahaba, niseme dimbwi la matamanio, kala na mwanamume huyu au kala na mwanamke huyu, yani vurugu vurugu tu. Hata ule muda ukakufikiria sasa, mimi umri wangu unakwenda. Kama ni mvulana mashine yake anaitumia vibaya, kama ni msichana mashine yake anaitumia vibaya. Hivi ninavyokwenda mie, umri unakwenda, afya inaondoka. Je, unapokwenda sasa nikishapata mtoto nitawezaje kumsimamia? Afikiri hilo, subhanallah. Mpaka miaka 40 hajaoa mpaka sasa hivi. Huyu tunahitaji kumchunguza kitaalamu ili kumjua kwamba ana mashaitani. Ndugu zangu, mtu akiwa na jambo kama hili Akiwa na dalili kama hili, na pia hizi dalili za nje, lakini dalili zingine ambazo zinamsibu mtu moja kwa moja mwenye tatizo kama hili. Nini? Ikiwa wewe sasa ukiwa na dalili hiyo kama ni umechelewa kuoa kuolewa, alafu ukaona una ugonjwa wa kichwa cha mara kwa mara, hata ukitumia dawa za kawaida tatizo haliondoki, au ukiwa na dhiki ya nafsi, na dhiki yenyewe ya nafsi ina sometimes inakuwa kwenye kipindi fulani tu, mfano kila baada ya jioni saa 10 au baada ya magharibi, wewe au ukiingia usiku tu una dhiki, jua wewe umesibiwa na tatizo hilo. Au sometimes inawezekana mtu unamuona kitu kinakupitia mbele yako, au ukiwa na mawazo sana, unapenda kukaa peke yako, upendi kuchanganyika. Hii yote ni katika dalili ya kwamba wewe umezuiliwa ama umetendewa vitu vya kishetani, unashindwa kuoa. Na wakati mwingine mtu anasikia maumivu ya tumbo ya mara kwa mara yasiyokuwa na sababu. Lakini pia vile vile mtu anakuwa na maumivu chini ya mgongo au mgongo au kiuno hivyo. Hizo ni miongoni mwa dalili za nini? Miongoni mwa dalili za kuwa wewe umefanyiwa vitu kama hivyo. Sasa nini tiba ya taatili zawaj? Yaani kurefushwa muda, yaani kwa tatizo kwamba muda mrefu hutaki kuoa au kuolewa, nini tiba yake? Na hapa nataka niwarudishe kule kule kwenye umuhimu wa Ayatul Kursi kwenye darasa zetu zilizopita. Jambo la kwanza, unatakiwa ujitahidi mwenyewe uchukue maji usomee, au ukasomee kwa shehe. Kama unasijua Ayatul Qur'ani, za Qur'ani utasoma mwenyewe, kama uwezi utaenda kwa wataalamu watakusomea na vitu kama hivyo. Lakini kama vile tumesema kule, miongoni mwa kinga za kukinga wewe dhidi ya watu wabaya ni kwamba unatakiwa udumu na swala tano, lakini usisikilize muziki, lakini ujikinge kwa kusoma kwa kuudhu kabla ya kulala na kusoma Ayatul Kursi. Na vile vile usisahau kusoma Birabbil Nas, Birabbil Falaq, Birabbil Nas, Qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab, min sharri nafathati fil 'uqad, min sharri hasidin idha hasad. Au kusoma qul a'udhu birabbin nas, maliki nas, ilahi nas, min sharri waswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas, min al-jinnati wan nas. Unasoma mara tatu kwenye vitanga wakati wa kulala, kisha unapulizia kidogo, afu unajipaka sehemu ambazo utakazoweza katika mwili wako. Haya ni moja ya jumla ya kinga yatakayokinga na swala hili ambayo tulizungumzia hapa. Lakini sasa kama uwezi kusoma Ayatul Kursi, basi tumesema rekodi ya Ayatul Kursi uweke, uwe unasikiliza asubuhi na jioni, unasikiliza asubuhi na jioni na vitu kama hivyo. Lakini pia rekodi pia vile vile Qul huwallahu ahad, Surah Ikhlas, Qul a'udhu birabbil falaq, Qul a'udhu birabbin nas, pia rekodi uwe unasikiliza mara kwa mara kwenye nani yako. Pia nenda kwa wale maustazi na mashehe wakurekodie kile tunachokiita ruqyatu sharia. Ruqyatu sharia. Watakurikodia ruqyatu sharia, utakuwa unaisikiliza asubuhi na jioni, bila kusahau kusema maneno tumesema kule nyuma, kusoma ile dua la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Hii usije ukasahau, usije ukaacha kusoma, kwa sababu kuna khawasi kwenye maneno hayo aliyotuelekeza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Dumu na maelekezo haya, Allah atakufanyia wepesi, atakuponya maradhi yako. Aidha, utakapofanya hivi sasa, kuna moja katika sura mbili, Allah atakuondolea yataisha, au kuna dalili zitakazojitokeza za kuzidi hapo. Sasa ukiona dalili zimeongezeka, jitahidi sasa kumtafuta shekhe au mtabibu wa Qur'ani, mtabibu wa Sunna aweze kusomea Qur'ani zaidi na matibabu zaidi, ili mradi hiyo hali iweze kuondoka. Haya tunataka kuzungumzia, tumezungumzia sababu ta'tilu zawaj, mtu kwa nini anachelewa kuoa au anakuwa na muda mrefu haoi au haolewi. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.